Hello watu wangu wa nguvu, mkaaje? Mi niko poa, nashukuru. Mi nataka kuongelea kuhusu huyu mama. Ukiona mtu yoyote wakati wote anachezea pesa yako ya Uarabuni, epukana na yeye kabisa. Na kama unatumia mtu pesa na unaona pesa zako ni kama anazitumia kivibaya. Hata mi hutumana pesa saa ingine naona hapana, hii pesa vile imetumika sivyo. Huyu mama amekuja Uarabuni, amekuja Saudi Arabia, akafanya kazi, akaacha bwana na watoto nyumbani. After kumwachia watoto, alikuwa anaongea nao vizuri, alikuwa anamtumia pesa. Ukijua tu, unajua kwa mama yule mzazi, yule mama mwenye mzazi, hatapenda watoto wake wateseke kama ako Uarabuni. Kutuma pesa, saa ingine watu hutuchukulia vibaya, lakini kutuma pesa hatutumangi kwa sababu tunataka kufurahisha huyo mwanaume ama tunataka kufurahisha familia. Huwa tunataka kufurahisha watoto wetu wale tumeacha nyumbani. Sasa huyu mama aliachia bwana na wakaelewana, nienda Uarabuni angalau tubandilishe maisha. Akakuja Uarabuni, amefanya kazi, amemaliza contract. Akirudi nyumbani, wadau, akirudi nyumbani anaenda anapata zile pesa zote alikuwa anatumia bwana yake. Bwana yake amechukua, amespend hizo pesa na mwanamke. Yaani hizo pesa zote ametumia tu na wanawake. Mimi sijui ni nini husumbua wanaume wa Kenya na sijui ni nini inakuanga kwa ubongo wa wanaume. Ikiwa mimi nimeamua kukuachia wewe watoto, hii kazi ya Uarabuni ni ngumu. Sijui nani anajua hii hao wanaume wenyewe wangekuwa hao ndio wanakuja kufanya hizi kazi za housemaid, sijui wangekuwa wanajisikiaje. Yaani mimi naongea na mwanaume mwenye aliachiwa mtoto kitu ya kwanza, na unachukua mwanamke mwingine. Yaani ile pesa yangu mimi silali. Hiyo pesa yangu ndio utachukua upee mwanamke. Ile pesa yangu napitia mateso, sipati hata chakula. Hiyo pesa yangu ndio unachukua ulishie mwanamke. Wanaume kuweni serious, kuweni serious wanaume. Ona huyu mama sasa anafeidi kabisa kwa sababu aliona bwana yake aliona mapicha zenye bwana yake wamepiga na huyo mwanamke kwa wamepiga mapicha. Yaani mi hata sijui wanaume niwaite nani. Siwatukani wanaume, siwatukani, lakini kama kuna mwanaume ako na tabia hii, heri Mungu amhukumu kabisa. Manake hii kazi saa ingine mwanzo kukikuja wageni, unaweza fanya kazi mpaka saa 8. Kazi ya Uarabuni ni ngumu. Kazi hata ukiona watu wanajifurahisha huku kwa mitandao, ni vile tu kupunguza zile ma stress za nini za hao watu. Ukipata tena huyu mama pengine alikuwa anafanya nyumba yenye iko na mtoto. Ukipata nyumba yenye iko na mtoto, nyumba iko na shushu, hizo nyumba zinakuanga na shida. Nyumba za hao zinakuanga na shida. Utengeneze saa hii uende upate mtoto amekatakata makaratasi kila mahali, upite wewe ukiokota. Umpeleke shushu chooni upate hakuenda kwa hiyo choo, ameenda chini, wewe ndio utafagia. Aki sijui mtu atatokea wapi wa kuwaeleza pesa za Uarabuni hazitaki mchezo. Na kama kuna mtu mwenye anachezeanga pesa ya hapa, mi husema nikimpea mwanaume pesa nipate tu amechukua akapea mwanamke mwingine, wacha tu Mungu amwadhibu mwenyewe, manake mimi siwezi kujua. Mimi siwezi kujua. Na kama uliachia bwana watoto ni lazima utampatia, lakini kama pesa zinapatianwa kiwango hii, unaenda unapata mtu amekuwa na mwanaume mwingine, heri kukataa hata kupatia roho, hata ya kupatia mwanaume pesa inatoka kwa manake. Hata hao watoto wakiteseka pia, hata wakiteseka watateseka kwa muda tu. Mi naona tu yani hata saa ingine ni kama kuna mapepo. Ukiachia mamako mtoto, kuna yule mamake akimwachia mtoto hawezi kukaa vizuri naye. Dada yake, yani ukiachia hata dada yako, dada yako pia naye anataka kukuchambua. Yani atoe, yani hata afadhali kuachia mtu mwenye si wa ukoo mtoto wako, kama familia yako iko na shida. Watu wanapitia shida kutoka Kenya kukuja huku Uarabuni na kuanga ngumu. Haki mama, mi nimemhurumia. Mkiangalia hiyo video, Hiyo video aki mtalia, kila mtu hapa atalia, kila mtu atalia. Yaani mbona watu mko hivi? Mbona wanaume mko hivi? Yaani mwanamke amejitolea kukuachia watoto kuenda Uarabuni kufanya kazi, alafu tena upate pahali kama kuna mbuzi. Mimi hapo mwanzo mwanzo hapa kwangu kulikuwa na mbuzi, mi nilikuwa nachunga mbuzi na niko Uarabuni. Mi kazi yenye wakati niliingia kwa hii boma nilipata mbuzi zimejaa. Nafikiri hata ukiangalia video zangu TikTok hapo mwanzo mwanzo utaona kuna mbuzi nachunga hata mbuzi. Na sikukata tamaa, niling'ang'ana nazo mpaka wakati mwenyewe aliona hapana, hizi mbuzi wacha niuze nizitoe hapa. Unaona? Yaani hizi kazi za huku unaweza pata hata zingine kuna ngamia, unaweza pata hata kuna kuku, unaweza pata hata sehemu yenye kuna majiwa. Unaweza pata kazi yoyote. Yaani huku unaweza kuja kama kazi za nyumbani, lakini ukapata hata hizo nyumbani hakuna kazi, nje ndio kuna kazi. Aki tukue careful. Saa hii sasa ni wacha tu, hata kama watoto wako watapata shida, wacha wapate shida. Kuna mtoto hana mama hana baba, lakini anakuwa. Yaani mi hata sijui niseme nini, lakini kama kuna mwanamume unakutana na hii video yangu na unafanyia mwanamke yuko Uarabuni hivi. Hii Uarabuni sisi ndio tunaijua, sisi wenye tuko hapa ndio tunajua uchungu wake. Na usione mtu amemaliza miaka 2 tena akaongeza contract, unasema ho, huyo ako pahali pazuri ndio maana ameongeza. Unaangalianga, unapima zile shida uko nazo na vile utaenda kufurahisha watoto wako. Sidhani kama ni mmoja ama wawili ama watatu kwa mia ni watu wasichana wawili ama watatu wenye wanakujanga huku bila watoto. Kila mtu kuna kile kilimsukuma. Hasasa Saudi Arabia huku kwenye tunakuja free, passport free, kila kitu free. Kuna shida inakusukumanga. Alafu wewe unakutana na pesa yangu, unaanza kupatia mwanamke mwingine, mnachukua picha, mnaanza kupiga. Haki, huyu mama nimemhurumia, huyu mama nimemhurumia, huyu mama nimemhurumia, lakini wacha Mungu asimame na yeye. Lakini hata we mwanamke unayekula pesa ya umechukua mwanaume, unajua bibi yake ako Uarabuni na unachukua unakula, pia kizazi chako pia kitakuwa na shida. Manake hizo pesa haziwezi kuenda bure. Hata kama ni shilingi 1 ya mtu mwenye anafanya Gulf, haiwezi kuenda bure. Hiyo machozi ya huyo mama mpaka anafeindi, anaamka anafeindi tena, haiwezi kuenda bure. Hata kama ulikula kwa raha, haiwezi kuenda bure. Mi nakuanga na uhakika. Hata mi nikitoa pesa yangu na mtu umkopeshe tena akose kukurudishia kule, najuanga hiyo itakuja na bado utailipa. Hata kama utanilipa, utalipa mwingine. Haiendangi bure. Hizi kazi ni ngumu. Sijui nani anaweza kukuja awaelezee kazi za huku ni ngumu. Kazi za huku ni ngumu, ni ngumu. Si kazi rahisi yaki. Si kazi rahisi, ni ngumu. Lakini wacha Mungu asimame, wacha Mungu asimame na huyo mama, wacha Mungu asimame na huyo mama. Mungu awabariki. Bye bye. Subscribe, like, comment, share. Ehe, share guys. Asante. Thank you.